Waziri Kindiki amesema kuwa atakayevuruga amani haswa katika afisi za serikali atakabiliwa kisheria. Hassan Mugambi anatuarifu zaidi.
Kuu ya Wizara ya Usalama Profesa Kithure Kindiki alikuwa na onyo haswa kwa viongozi wa kisiasa.
Any person, regardless of their rank in society, who even attempts to threaten to forcibly access security facilities or intimidate officers on duty will be dealt with firmly, ruthlessly, and decisively in accordance with the law.
Kindiki alikuwa akizungumzia hatua ya viongozi wakiwemo kinara wa Azimio Raila Odinga kufika katika makao makuu ya DCI wakati ambapo aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i alikuwa akihojiwa na maafisa wa usalama.
All security agencies to ensure that our security facilities remain protected areas and should not be allowed to become a theater for politics or rowdy and unlawful behavior, including unauthorized access.
Kuhusu uchunguzi unaoendelea kumhusu mtangulizi wake Daktari Fred Matiang'i, Kindiki alidokeza kuwa serikali itatii usemi wa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma.
This is a major departure from how the police have treated suspects of crime under the previous administration, especially if these suspects were politically exposed persons.
Hapo kesho Waziri Kindiki anatarajiwa kutoa taarifa kamili kuhusu operesheni inayoendelea katika kaunti 6 zilizotajwa kuwa hatari na zilizovurugika katika ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.
Bunge sasa.